Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumanne, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata kutoka katika Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 31 hadi ya 37. Nitaisoma. Yesu alishuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya upepo mchafu. Akalia kwa sauti kuu akisema, "Acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, "Ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka." Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika Injili ya Luka sura ya 4 kuanzia ile aya ya 16 mpaka ya 30 tumemsikia Yesu Kristo akiwa Nazareti na ndugu zake wamemkataa. Aliondoka kwa sababu walitaka kuweza kumuua. Akaenda moja kwa moja eneo linaloitwa Kapernaum. Hasa Kapernaum imetokana na maneno mawili. Kuna neno karpe au karfe alafu na naum. Karfe ni mtaa au kijiji au mji, na Naum ni jina la mtu aliyekuwa anaitwa Naum. Kwa lile eneo ambalo Yesu alikuwa ameenda linaloitwa Kapernaum, maana yake ilikuwa ni mji wa mtu aliyekuwa anaitwa Naum. Yeye ndo alikuwa mwenyeji katika hilo eneo. Hapo walikuwepo Wayahudi kwa sababu kulikuwa kuna shughuli nyingi sana za uvuvi zinazoendelea pale karibu na ziwa Galilaya. Walijenga sinagogi. Na Yesu moja kwa moja, ilikuwa ni siku ya Sabato. Manake alikuwa ameshatembea siku 6 akiwa anatafakari kwa nini amekataliwa katika nchi yake mwenyewe. Moja kwa moja akaenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia kule ndani na hakuacha kuweza kuwafundisha watu siku ya Sabato. Aliingia kuweza kuwafundisha. Tunajifunza kitu gani? Ninapofanyiwa mabaya, nimekataliwa katika eneo moja na baadhi ya watu, tuna tabia ya kuondoka na hasira hiyo. Baada hapo sifanyi tena lile tendo. Mfano, Yesu Kristo alikuwa amekataliwa alipofungua kitabu kilichokuwa kimeandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu, alikiwa anawafundisha, alikataliwa ndani ya sinagogi. Maana yake alipoenda Kapernaumu angekaa nyuma, asingekuwa na moyo wa kuthubutu kuweza kuwafundisha kwa sababu walimkataa. Angetembea na maumivu ya kule Nazareti kwamba na hapa wanaweza kanikataa. Lakini neno la Mwenyezi Mungu linasema neno lake lilikuwa na uwezo. Nyakati tunapotembea katika maumivu makubwa ya historia yetu, tunapotoka katika hilo eneo, lazima tukubali kuacha historia yetu mbaya. Siwezi tena kurudi kubadilisha tena kupaka rangi kwamba nilikataliwa Nazareti kule nyumbani. Umekataliwa nyumbani ni kweli, nenda songa mbele. Utakapofika katika ule mji wa Kapernaum, kuna fursa nyingine ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalia. Angalia neno lake lilikuwa lina uweza, aliendelea kufundisha. Yaani mtindo wa maisha uliokuwa unaishi kule, hata kama ulikuwa umeumizwa, ukija huko endelea na maisha yale yale, tenda mema. Usije ukabeba maumivu ukaacha kutenda mema kwa watu, kwa sababu umeingia katika kipindi kingine na neno lako lina uweza. Lina uwezo kuweza kuwafanya watu wakawa na maisha mazuri zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuumba ndani mwako, una uwezo wa kimungu ambao uko ndani mwako kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu. Usikae kimya.
Na ndani ya sinagogi, Yesu alipoingia mle ndani kwenye sinagogi, kulikuwa kuna mtu aliyekuwa na roho mchafu. Hawajazungumza alikuwa ni roho mchafu wa namna gani. Tunajifunza kitu gani? Mara nyingi tuna kasumba kwamba katika nyumba za ibada watu wote waliomo mle ndani ni watu safi. Amna, usije ukadanganyika. Ndani ya nyumba za ibada kuna watu wana roho chafu. Hata hao hao wanaoimba kuna watu wana roho chafu. Hata wale wanaosimamia kuna watu wana roho chafu. Hata wale wanaoongoza ibada mara nyingi utakuta ambao wanasali kuna watu ambao wana roho chafu, lakini wako ndani ya nyumba ya ibada, wako ndani ya sinagogi. Kwa hiyo sinagogi au nyumba za ibada zimechanganya watu wote. Tusije tukafika hatua kwa sababu kuna watu wana roho mchafu ndani ya nyumba za ibada tukawatoa kwa sababu wewe una roho mchafu, mmemtambua kama huyu hapa na mambo mengine tumtenge. Usije ukamtenga. Hujui huyu hapa wakati gani atakutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu mtu mwenye roho mchafu alisukuma siku aende katika sinagogi, ndipo anafika pale kwa sababu hajapenda na mwenyewe kuweza kuwa na roho mchafu. Anakutana na Yesu. Angalia alipoanza kuropoka maneno hayo, anasema tunakujua wewe Yesu, u nani? Wewe u mtakatifu wa Mungu. Na Yesu Kristo hakutaka hao waweze kuendelea kutamka haya maneno, akasema mfumbe kinywa na umtoke. Tunajifunza kitu gani? Mapepo wanamjua Yesu zaidi kuliko wanavyomjua wewe. Tena wanamjua kwamba ni mtakatifu wa Mungu. Wamesema tunakujua, u mtakatifu wa Mungu, umekuja kutuangamiza. Soma sana neno la Mwenyezi Mungu, umjue sana Yesu Kristo. Kama mapepo wanamjua kama ni mtakatifu wa Mungu, na wewe unafika hatua humtambui Yesu kama ni mtakatifu wa Mungu, siku moja tutakapofika mbele za Mwenyezi Mungu, mapepo haya haya ya yule mtu mwenye pepo mchafu atasema kama tulimjua, tunamjua, lakini wewe hukumjua Kristo. Na ulipata nafasi ya kuweza kumjua Kristo ni nani. Ulipata nafasi ya kuweza kusoma neno la Mwenyezi Mungu, umekataa. Akaamuru aweze kumtoka, ndipo akaanguka chini, akapiga kelele na baadaye akamwacha. Watu wakashangaa mno, wakasema ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo wa nguvu, nao wanatoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika ile nchi. Mwenyezi Mungu atubariki katika siku ya leo. Ya kwanza, umtambue Yesu Kristo ni nani katika maisha yako. Ya pili, usije ukaondoka ndani ya sinagogi katika nyumba ya ibada kwa sababu una pepo mchafu. Hujui wakati Yesu atakapokuja kukuponya. Na ya tatu, tenda mema hata kama umetembea katika maumivu, ulioumizwa huko, ukipata nafasi ukienda sehemu nyingine, tenda mema kwa sababu ndani mwako una uwezo. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.